Shukuru kwanza kwa kutupa nafasi hii kuzungumzia habari ya huduma ya afya ya akili. Kama ambavyo tunafahamu kwamba kwa karne za nyuma ishu ya afya ya akili haikuwa ishu sana hata kwenye jamii zetu na sehemu zingine za kijamii. Lakini sasa hivi nadhani nchi nyingi ikiwemo nchi yetu ya Tanzania inafanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba inaboresha afya ya akili ya wananchi na watu wote ambao wanapatikana katika nchi hii yetu ili kuweza kuleta tija katika kile wanachokifanya. Na jeshi la magereza pamoja na majukumu yote, majukumu mengine mengi ambayo tunayafanya, ikiwemo ya uzalishaji, ya kuwapa ujuzi wafungwa na mambo mengine, jukumu la afya ya akili hatuwezi tukalitenga, na ni jukumu letu mama katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kumlinda, kuboresha afya ya akili, lakini kumpa furaha na amani mfungwa anapokuwa gerezani. Na tunazingatia hii kama njia mojawapo ya urekebu, kama programu ya urekebu, kwa sababu mara nyingi sana mfungwa anapokuwa au mtu anapokuwa amehukumiwa kuja gerezani anakuwa na kiwewe, ni mazingira mapya, mazingira ambayo yanamtenga na watu wengine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anakuwa kwenye riski, atakuwa kwenye mazingira ambayo anaweza akajikuta amepata msongo wa mawazo au akaathirika kisaikolojia kwa namna moja au nyingine. Jambo hili likamkumba kwa muda au likamkumba kwa muda mrefu mpaka atakapotoka. Sasa ili kuzuia hicho kitu kisitokee kwa mfungwa, kuweza kumaintain ile afya yake ya akili na mambo mengine, huduma ya afya ya akili ni moja ya programu muhimu sana ambayo takiwa ipate kuanzia siku ya kwanza anapoingia gerezani na kuendelea.
Siku ya kwanza anapoingia gerezani, kwa sababu imezungumza kuhusiana na ishu ya kuingia akiwa pengine amepata labda kwamba ile shock ambayo anaipata kwamba anaenda kuanza mazingira, kuishi katika mazingira mapya. Kwa nini mnatoa huduma hii? Yaani nini malengo yake ya utoaji wa huduma hii? Ilhali watu wengi wanaamini labda huduma hii labda inapatikana huko ambako kwa watu ambao wana matatizo haya ya afya ya akili.
Kwanza niseme tu kwamba dhana ya afya akili ni dhana pana sana, na kuna tofauti kubwa kati ya afya akili na magonjwa ya akili. Hii lazima tuiweke sawa. Sawa? Afya ya akili ni namna ambavyo mtu anakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Akili yake inakuwa iko katika mazingira ambayo anaweza akafanya kila kitu katika usahihi wake. Ikitokea kwamba kuna vitu au kuna viashiria ambavyo tunaviona kwamba vinamzuia mtu kukaa kwenye utimamu wake. Kwa mfano, ana kiwewe, ana msongo wa mawazo, haeleweki vizuri vizuri, tunajua kabisa kwamba hapa kuna shida ya afya ya akili. Kwa hiyo afya ya akili inaweza ikapelekea mtu akapata tatizo la ugonjwa wa akili, lakini afya ya akili sio magonjwa ya akili. Na ndio maana ni huduma ambayo inatakiwa itolewe bila kujali. Na kuna watu wengi wana tatizo la afya ya akili lakini hawajijui. Ila gerezani ni sehemu ambayo ishu afya ya akili inaweza ikajidhihirisha, yani kwamba ile afya ya akili kuporomoka au kuwa kwenye mazingira ya kuharibu afya ya akili gerezani, kwa sababu mtu anakuwa anapitia mambo mengi. Kwanza ameanzia kituo cha polisi, ametoa ushahidi, ameenda mahakamani, ametoka mahakamani, amemtuma gerezani. Hajui kwanza anaenda kubadilisha mfumo wake wa maisha kwa ujumla, kuanzia namna ya kula, kuvaa, kulala na mambo mengine yote, hata mawasiliano, kulala na kuamka, kila kitu. Kwa hiyo anakuwa amebadilishiwa mfumo wote wa mazingira ambayo ameyazoea katika mazingira yake ambayo ameyazoea. Kwa hiyo kwa namna moja au kwa vyote vile, lazima apate shock, lazima apate kiwewe, lazima apate msongo wa mawazo. Anafikiria mimi naenda kuishi, naenda kuadjust vipi kule, naenda kuzoea vipi kule. Sasa kwa sababu tunalitambua hilo, jeshi la magereza likaweka wataalamu wa ustawi wa jamii, wataalamu wa saikolojia na watu wengine ambao wanaendana na taaluma hizo, ili kumsaidia sasa huyu anapoingia, kumtoa kwenye ile hali ya kuwa na kiwewe cha kuingia gerezani, kuwa na msongo wa mawazo wa kuingia gerezani, ili kwenye hali yake ya kawaida, ili mambo mengine yaendelee. Umeniuliza swali kwamba lengo lake ni nini? Malengo yako mengi, lakini lengo moja la kwanza, unapoingia, anapokuwa ameingia gerezani.
Atakutana na mtaalamu wa afya ya akili kwa malengo mengi, lakini lengo la kwanza ni kutaka kumjua vizuri yule mfungwa kiundani zaidi. Ukumbuke kwamba sisi tuko pale tunaletewa, hatujajiandaa kwamba tunaletewa na mtu wa namna gani wala nini. Yanagongwa mlango, anaingia mtu, sawa? Kwa hiyo hatumjui vizuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa mahojiano na mtaalamu wa saikolojia tunaweza tukapata kitu ambacho kinaweza kuweza kuishi naye vizuri.
Kwenye kumfahamu hapo, kwenye kumfahamu haitoshi zile details za kutoka jeshi la polisi na mahakamani kumtambua kwamba huyu ni mtu wa namna gani.
Hapana, zile details zinaonyesha umri, majina, alikotoka, kabila na vitu kama hivyo. Lakini kuna vitu ambavyo tutakiwa tuende sisi ndani zaidi. Kwa mfano, ujuzi wake, kipaji chake, afya yake. Sawa? Hivi ni vitu ambavyo ni muhimu sana. Pale unakuta wameandika kwamba tunataka kujua wewe una kipaji gani. Sawa? Tunataka kujua wewe una ujuzi gani, umesomea nini huko mtaani au unaweza nini huko mtaani. Lakini jambo la pili, jambo lingine, tunataka kufahamu afya yako kwa ujumla. Una matatizo ya una magonjwa makubwa makubwa ya kurithi na vitu kama hivyo, tuendelee kukupa huduma. Sawa? Lakini pia tunataka kujua uwezo wa utendaji kazi wake uko vipi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye kumtambua, zile details anazotoka nazo mahakamani kwetu sisi ni detail ambazo kiuhalisia hazitutoshelezi. Tunahitaji kumjua zaidi ili tuweze kupata nafasi ya kuishi naye kwa kadri ambavyo yeye yupo na sio tofauti na vile ambavyo amenani. Kwa hiyo lengo kubwa au lengo la kwanza ni kutaka kumfahamu kiundani mfungwa ambao tumeletewa pale kutoka mahakamani. Lakini lengo la pili ni kujua na kufahamu changamoto alizonazo. Amekuja hujua ni changamoto zipi. Kuna mambo mengi sana huko mtaani. Sawa, anaweza kuwa ana tatizo la afya ya akili, ana magonjwa ya akili, ana matatizo ya afya ya kawaida na changamoto nyingine nyingine. Kwa hiyo tukifanya nao mahojiano kwa kutumia wataalamu wetu wa saikolojia, ni rahisi kujua kwamba huyu ana changamoto 1, 2, 3. Hivyo kumuelekeza sehemu au kumlinki, kumpa ushirikiano au kumshirikisha mtu ambaye yuko katika nafasi nzuri ya kumsaidia katika changamoto ile. Kwa mfano, anaingia pale unagundua kwamba huyu hapa ana tatizo la ugonjwa wa akili kwa mfano. Sawa, kila mtu unamuuliza utajua tu kwamba huyu hapa hayuko vizuri kiakili kawaida. Ni rahisi kumconnect, kumuunganisha na daktari sasa wa binadamu. Daktari wa binadamu ili amfanyie uchunguzi wa kutosha na hivyo kumsaidia kumtibu. Manake sisi hatuwezi tukakaa, tuletea watu wenye matatizo mengi mengi sana. Tuletea wagonjwa na vitu kama hivyo, magonjwa makubwa makubwa. Sawa, lakini pamoja na kwamba tumeletewa, huwa hatuachi kuwatibia, huwa hatuachi kuwasaidia, hatuachi kuwapa kile anachostahili kama haki yao ya msingi. Kwa hiyo kwa kufanya naye mahojiano wakati anaingia, kwa kuhusisha mtaalamu wa afya ya akili na tabia, kwa maana ya saikolojia, tunafahamu pia kwamba huyu ana changamoto gani ambazo zinamkabili. Anaweza kama changamoto hizo ambazo nimesema kama msongo wa mawazo, tunajua kabisa okay, huyu hapa ana msongo wa mawazo bado yuko vizuri. Huyu hapa ana changamoto zake. Kwa mfano, kuna watu wanakuja labda na kesi ambazo ni ngumu, ametoka kufanya kitendo ambacho hadi yeye mwenyewe bado anakiwaza kwamba kitendo hiki kitendo mfano nini, amemuua mtoto labda ameua mke wake, amefanya kwa anakuja pale hayuko mambo kabisa, kwa hiyo unajua changamoto zake. Kwa hiyo ni kumweka sawa ili mambo mengine yaendelee. Dhumuni likiwa ni kuhakikisha kwamba tunamboresha, tunamweka timamu, tunamweka sawa sawa. Sisi lengo letu sio kumkomesha mtu, lengo letu ni kumsaidia mtu akae katika mazingira yale ambayo serikali kupitia mahakama imemleta kwa ajili ya urekebu, abadilike, ajifunze. Lakini pamoja na kujifunza, mambo ya msingi yanayomhusu yeye ni lazima tuyazingatie, ikiwemo afya ya akili, afya ya mwili na changamoto zingine. Kwa hiyo hiyo ndio jukumu la pili au lengo la pili, ambapo ni kujua na kufahamu changamoto zinazomkabili mfungwa huyo, ikiwemo afya ya akili, magonjwa ya akili na changamoto nyingine. Lakini lengo la tatu ni kumpa maelekezo na nasaha juu ya maisha ndani ya gereza, kumpa ratiba, kumpa sheria, kanuni, maelekezo ya utaratibu ambayo atakiwa kufuata akiwa ndani ya gereza. Kwa maana sasa
Kwa nini kwenye hii ya tatu tunaingia kwenye huduma ya afya ya akili badala ya zile labda ni kama ile anapewa ratiba ya sehemu husika?
Kwamba tunaitoa labda kwenye issue nzima ya afya ya akili, kwa sababu mtu kupewa ratiba ya pale gerezani inahusiana vipi na issue nzima ya afya ya akili?
Okay. Afya ya akili ni dhana mtambuka, na afya ya akili inahusisha utulivu wa akili. Utulivu wa akili unapatikana pale ambapo unakuwa umetaarifiwa kitu gani kinachofuata baada ya kile unachokifanya wakati huo. Jaribu kufikiria, umeenda sehemu ambayo hupajui, alafu hujapewa utaratibu kwamba hapo utaratibu uko vipi. Kwanza utashindwa kujiamini. Kile utachokifanya utakuwa na wasiwasi kwamba hivi hapa nimepatia au nimekosea. Kwa namna hiyo huwezi ukawa na utulivu wa akili. Kwa hiyo kipengele hicho tu kinaweza kikakuletea shida kwenye akili yako, kwa maana ya msongo wa mawazo. Haujui kwamba ninachokifanya hapa napatia au ninakosea. Sasa kwa nini tunaweka utaratibu, tumeweka hii ya kumpa utaratibu na gereza kama sehemu ya huduma ya afya ya akili? Ni katika kumwepusha na hiyo ya kumpa kwanza jiamini kwamba hapa ninachokifanya niko sahihi. Sawa? Lakini pili, kumwepusha na walimu wengine ndani ya gereza. Usipompa taarifa sahihi, anaweza kapata taarifa zingine ambazo sahihi na kazifuata. Tunajua sio kila mtu yuko gerezani pamoja na kuwa gerezani ni mtu mwema. Anaweza kampokea akampa maelekezo ambayo kwa namna moja nyingine yanaweza kumfanya akaharibika zaidi kuliko kupona zaidi. Lakini kama amepewa taarifa mapema, inaweza kumlinda. Hata akipata taarifa zingine ambazo sio sahihi, akawa ana msingi mzuri wa kusema no, akapata kuhoji kwamba mbona hiki nimeambiwa hivi kule. Kwa maana tunaweka katika sehemu ya huduma ya afya ya akili.
Okay. Kwenye hizo pia kuna moja hapa mmezungumza kuhusiana na kujua ama kufahamu kazi gani anaweza kupangiwa kulingana na taaluma yake ama kipaji chake.
Hiyo ni namba 4. Ni lengo namba la lingine ambalo tunalihusisha na hii huduma ya afya ya akili. Kama nilivyosema, afya ya akili ni dhana mtambuka na ni programu ya urekebu pia. Yaani kwa sababu kwa sisi wataalamu wa saikolojia tunaamini kabisa kwamba kinachotokea kwenye tabia tayari kipo kwenye akili. Hawezi mtu akafanya kitu ambacho hajakifikiria. Hawezi mtu akafanya kitu ambacho hajakifikiria. Kwa hiyo shida kubwa inaanzia hapa kwenye akili. Baada ya kwenye akili ndio tunapata sasa kile ambacho tunakifikiria tunakiona kwa matendo, ndio tunaita nini? Tabia. Sawa. Kwa tabia inatambulisha kitu gani unachokifikiria kwa wakati huo. Tabia zinatambulisha maamuzi yako na vitu kama hivyo. Sasa kuepusha niko kule kule, kuepusha kumpa usumbufu wa kiakili kwa maana ya msongo wa mawazo na vitu vingine vya ajabu ajabu mfungwa. Tunahitajika kufahamu nini anaweza kwa maana ya ujuzi wake na hivyo taaluma yake na vitu kama hivyo na kipaji chake, hivyo kumpangia kazi, kwa sababu gerezani kuna kazi ndogo ndogo. Ukichana zile kazi za urekebu, kwa mfano kulima bustani, vitu kama hivyo, mtu anafundishwa. Kuna zile kazi sasa mtu anaweza katagua. Kwa mfano amekuja mtu ni fundi cherehani, na sisi mwe tuna cherehani ambazo zinafanya kazi na kuna wanafunzi wanajifunza kushona. Kwa hiyo tukimpata fundi, tukijua ni fundi, tunajua kwamba huku tumekuliko kumchukua mtu ambaye ni fundi kumpeleka shambani. Wakati huu angetusaidia katika kuwasaidia wenzake kujifunza kushona. Unaona? Kwa hiyo moja kwa moja tunajikuta ni matumizi mabaya ya rasilimali zile ambazo tunazipata kupitia hao ndugu zetu ambao wanakuwa wamekuja kuhifadhiwa kwa muda. Kwa hiyo tunawajibika au tunahitajika kumfahamu kama nilivyosema kiundani, ikiwemo kujua anajua nini na anaweza nini, ili tuweze kumpangia kile kitu anachoweza. Kuna watu ni walimu, wanakuja ni walimu, na mimi ndani kuna watu wamejifunza kusoma na kuandika na mambo mengine. Sasa kwa namna moja au nyingine, tukishajua kwamba huyu ni mwalimu, tunajua kabisa okay, tumempokeza mtu ambaye ana taaluma hii, hiyo kumpangia kazi ambayo inaendana na kile ambacho anakifahamu ili atusaidie. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo tunasisitizwa kuvifanya ni kutumia rasilimali zilizopo katika kuboresha kile ambacho kifanya. Kwa hiyo sisi tutumie rasilimali zilizopo katika kuboresha kile ambacho kipo kwenye Mpango kazi yetu ikiwemo kuwapa elimu wale wafungwa, kuwasaidia wafungwa kupata kitu cha ziada ambacho wamekuja hawana, wale ambao hawana. Tunapokea wafungwa ambao hawajui kusoma na kuandika, tunapokea wafungwa ambao hawajui chochote kile, wako haja. Kwa hiyo mpaka anaingia akikutana na watu, tena ni rahisi sana sasa kufundishwa na mfungwa mwenzake kuliko kufundishwa na askari, kwa sababu mfungwa mwenzake kwanza anakuwa naye muda mrefu na vitu kama hivyo, afu hata ile interaction, ule mwingiliano wa yeye, hawa watu wawili, mfungwa na mfungwa, unakuwa ni mwingiliano ambao ni vertical, sio ni horizontal, sio vertical, kwa maana kwamba mimi nikimuelimisha mfungwa atakuwa ananichukulia kwa heshima na kwa uoga kidogo kuliko ambavyo angeelimishwa. Na unajua, yes, mfumo wa kujifunza huwa tunasema toa, weka kando uoga ili uweze kupata kile kizuri ambacho upata.
Na mwenzake.
Kwa hiyo sisi inatusaidia sasa kuwatumia hawa wataalamu ambao tumewapata kupitia vifungo vyao kuwasaidia wenzao kupata elimu mpya, kupata ujuzi mpya, kupata taaluma mpya.
Na msikilizaji, huyo ni Christopher Karukula ambaye amezungumza kuhusiana na malengo hayo, lakini pia maana nzima ya afya ya akili, huduma ya afya ya akili katika magereza, ambapo ni askari magereza kutoka hapa jeshi la magereza mkoa wa Tabora. Tunazungumza kuhusiana na huduma hiyo ya afya ya akili ndani ya magereza. Unaweza ukatutumia ujumbe wako mfupi kama una swali, una chochote cha kuweza kuuliza hapa, unaweza ukauliza kupitia nambari ya simu 07 46 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi hapo na tutausoma hapa na swali lako kama mchango wako utasikika. Lakini pia unaweza ukapiga simu moja kwa moja kupitia nambari ya simu 07 82 61 11 78. Unaweza ukapiga simu hapo tukazungumza kila ambacho unahitaji zaidi kukifahamu. Kabla tusijaenda kwa Koplo Antoni hapo, ningependa tumalizie haya malengo ambayo yanawafanya jeshi la magereza kutoa huduma ya afya ya akili kwa wafungwa.
Na pamoja na hayo malengo ambayo nimeyasema hapa awali, lengo lingine ni ambayo tunakuwa nayo wakati tunamuassess kupitia kufahamu au kumboresha katika afya ya akili, ni kufahamu au ni kujua programu ipi ya urekebu ambayo inamfaa mfungwa husika au mtu husika mwingia gerezani. Kuna namna ya kumpangia mtu programu za urekebishaji baada ya kumfahamu. Sio kila mmoja anaenda kufundishwa bustani, kulima bustani. Kuna watu wanakuja na taaluma zao vizuri kabisa. Wao shida kubwa sio ujasiriamali, sio hawana shughuli ya kufanya. Kwa mfano, mtu aliyebaka, huyo anahusisha vipi na kukosa kipato? Kwamba yeye amefanya. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba huyu kwa kosa alilofanya hajafanya kwa kukosa kipato. Ana shida nyingine. Kwa hiyo tunamfanyia assessment kutaka kujua nini kilipelekea kufanya haya. Kwa hiyo kupitia hii huduma ya afya ya akili, mahojiano haya yanayohusisha mtaalamu wa afya ya akili, saikolojia, yanatusaidia sisi sasa kujua kwamba okay, huyu katenda kosa hili kwa sababu 1, 2, 3. Manake hauwezi ukatibu tatizo bila kujua chanzo cha tatizo, na hauwezi kutoka kwenye kundi moja kwamba hawa wote ni wakosaji watakiwa wapate warekebishwe kupitia kuwapa ujuzi. Hapana, kuna watu wana ujuzi wako. Sawa, ndio nimetolea mfano. Mtu anafanya kazi benki, amehukumiwa kwa makosa ya kuhujumu uchumi. Sawa? Huyo anampaje kwenda kulima bustani kwamba unaongezea ujuzi kama njia ya kumrekebisha. Kwa hiyo kupitia hii huduma ya afya akili inatupa sisi mwanga sasa wa kutaka kujua, kufahamu na kujua kwamba tunatakiwa au tunatakiwa kumsaidia huyu tuliyempata mteja wetu kupitia programu ipi ya urekebishaji.
Kwenye hilo umetolea mfano labda mtu ambaye alikuwa anafanya kazi benki ama kahukumiwa kwa kosa la kubaka. Tuchukue mfano hilo kosa la kubaka, sio? Unakuta mtu huyo akafanya hicho kitendo, kahukumiwa kwa kosa hilo, lakini moja kati ya hoja nafikiri kama ya kwanza hivi ambayo umezungumza ilikuwa ni kutambua kipaji chake ambacho Mfungwa anacho, sio ama talanta yake ambayo yuko nayo, na ili kusudi kurahisisha kwa ajili ya kumpangia programu hizi za urekebu. Na moja kati ya nafikiri tulizungumza hapa nafikiri wiki kama mbili zilizopita hapa kuja Inspector Sudi kwenye programu hizi za urekebu kwamba anapangiwa mtu kile ambacho alikuwa kile ambacho anakiweza kukifanya. Okay, tuseme mtu kabaka alikuwa anajihusisha na ulimaji wa mboga mboga kwenye bustani, na yeye kasema mimi naweza kufanya kazi ya bustani, hamwezi kumpangia kule ama inakuwaje? Kwa sababu umesema hapa shida sio kukosa uchumi. Kwenye ishu ya kumrekebisha hapa kwenye afya ya akili inatuchanganya kidogo.
Okay. Haitaki kuwachanganya kwa sababu kuna mambo mawili. Kuna kumpangia jambo la kufanya kwa ajili ya kujifunza na kuna kumpangia jambo la kufanya ili kusaidia. Sio, unanielewa? Kwa mfano, tukimpokea mwalimu, hatumpangi kwa sababu ya kumrekebisha kwamba kumpa ujuzi kuhusu walimu. Tunampanga tusaidie sisi kuhusu kazi ya walimu. Sasa huyu mtu ambaye ameingia, nimetoa mfano kwamba mtu ameingia na kesi ya ubakaji, lakini alikuwa anajihusisha na mambo ya bustani. Kwamba na mimi nimesema kwamba tunampangia kile anachokiweza, tutampangia kile anachokiweza, sio katika programu ya kumrekebisha. Tutampangia katika kile anachokiweza ili atusaidie sisi na wasaidie watu wengine kuwarekebisha.
Okay, yani kama mwalimu.
Ila sasa Yes. Ila sasa yeye ataandaliwa programu yake ya urekebishaji nje na kile anachokifanya.
Na bustani.
Ndio maana ya hiki kitu anachokizungumza. Kwa mfano, mtu ambaye, ndio maana nikasema mtu ambaye amebaka hauwezi kusema kwamba amebaka kwa sababu ana matatizo, hana cha kufanya. Huyu unampangia matatizo kwa sababu unajua kabisa hii ni issue ya kifikra, ni issue ya kimtazamo, ni issue nyingine. Kwa hiyo unakaa naye unajaribu kumsikiliza na kumwanzishia program ambazo zitamsaidia kwenye kubadilisha mtazamo wake, sawa, maamuzi yake na vitu vingine. Kwa sababu mimi kama mimi nikikutana na mtu kama huyo ninajua nifanye nini, najua kabisa nifanye nini, lakini huyo anapata matibabu ya kitabia kupitia kitu anachokiita talking therapy. Tunaongea naye, tunazungumza naye, tunapanga sessions kama za dakika 45, nusu saa kwa siku kadhaa, baadaye tunaangalia ufuatiliaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna kitu ambacho anakiita talking therapy. Tunamtibu kwa njia hiyo kwamba huyu shida yake sio kitu kingine, shida yake ipo kwenye akili yake. Na tutajua kwamba alifanya bahati mbaya, mazingira yalikuwaje, kila kitu unafanya assessment. Wewe unajua okay, hii ni mara yake ya kwanza. Okay. Kwa hiyo unaendelea taratibu, mwisho wa siku unajua kwamba huyu kwa nini alifanya hivi na hivi. Kwa hivyo unajua namna ya kumsaidia. Na niendelee kusisitiza kwamba kazi mara nyingi tuna assign kazi, tunapata kazi za kufanya wale ambao walikuwa hawana cha kufanya. Kwa mfano mtu amehukumiwa kwa kesi ya wizi wa kuku, sijui uzururaji, sijui nini. Unajua huyu hapa ukimpa elimu ya bustani itamsaidia kutulia na kutafuta kipato chake, na lakini pia hawa pia pamoja na kuwapa ujuzi, hii program ya afya ya akili inahusisha wote. Kwa sababu pia unaweza ukawa na ujuzi wako na kila kitu, lakini namna ya upangiliaji wa matumizi, upangiliaji wa zako ukawa kikwazo katika kufanikiwa. Tunajua hata sisi wenyewe tuko huku nje, tuna matatizo chungu zima, ndio maana tunahitaji msaada wa afya ya akili. Katika nchi zingine watu wameanzisha ofisi kwa ajili ya kuwasaidia watu katika mazingira kama hayo. Unakuta mtu ni mwanafunzi anasoma, lakini amepewa kila kitu, lakini bado anafeli. Parenting, tunazungumzia habari ya malezi. Unakuta mtu yuko kazini lakini bado anafukuzwa kazi, au ana madeni au ni mwizi. Unajua kabisa hapa sio issue sasa ya kipato, ni issue ya kumrekebisha katika uwezo wake wa kufikiria na kufanya maamuzi. Kwa hiyo issue ya afya ya akili ni issue mtambuka ambayo inahusisha kila mtu katika eneo lake, lakini kuna watu wanapata kitu cha ziada, kwa maana kwamba huyu sasa pamoja na kuandaa shamba kupitia afya ya akili, kulima na kutengeneza vizuri, tupande mbegu sasa ya ujasiriamali. Sio, unaelewa? Kupitia sasa hivyo utampeleka kujifunza useremala kiwandani, utajifunza, utampeleka bustani, utampeleka shambani kulima mpunga, ajue mpunga unavyoangalia vizuri kila kitu, ajue vile mambo kama hayo, lakini pia utamfundisha na kazi zingine za kawaida kwa kulima multipurpose. Kwa hiyo hii ya Hii ya kujua ni programu ipi ya urekebishaji itamfaa na kumsaidia, hii iko tofauti kabisa na ile ya kumpangia kazi anayofanya kulingana na jua. Nadhani nimeeleweka.
Ya, hapo umeeleweka. Na nirejea kwako Koplo Antoni. Kuna uwezekano kwa sababu hapa ni tunazungumza kuhusiana na elimu ya afya ya akili, sio? Tuna wataalamu wengi sana hata huku uraiani wapo ambao wanadili na mambo haya ya saikolojia, lakini utoaji wa elimu ya afya ya akili. Kuna uwezekano mtu kutoka uraiani akaja kutoa elimu kuhusiana na afya ya akili gerezani, ama ni watu gani ambao wameteuliwa kwa ajili ya kutoa? Ni jeshi la magereza peke yake, ama kuna wataalamu wengine ambao wanaweza wakaalikwa kuja kutoa elimu kwenye magereza kwa wafungwa?
Nashukuru. Ukiachana na wataalamu ambao tuko nao kama afande huyu, yeye kasomea masuala ya saikolojia na nini, lakini pia magereza inashirikiana na taasisi mbalimbali. Taasisi zipo ambazo zinadili na afya ya akili, wapo taasisi za kidini, zote zinatoa msaada wa hayo matatizo ya afya ya akili. Inaleta, yani dini zinasaidia kuleta ule utulivu wa akili. Kwa hiyo magereza, kwa taasisi ambazo ziko nje ya magereza zinaweza zikaja zikaomba hiyo nafasi na wanaweza kupewa.
Na utaratibu huo unakuwaje?
Labda kwa kuongezea tu ni kwamba ameeleza vizuri hapa kwa Planton, ni kweli kwamba magereza sio kisiwa, na ndio maana tuna hapana, kinafikia no, hapana.
Kwamba kimetengwa kule kinafikika na watu maalum tu.
Ndio maana kuna watu kama waandishi wa habari hao, sawa, wanatusaidia katika kutulinki na jamii za nje, kuelezea kitu gani tunachokifanya. Maana ukishaelezea kitu gani tunachokifanya, hao ndio pekee waelezea kitu gani tunachokifanya. Ili mtu akishasikia tunafanya anaweza kaona kwamba kumbe na hiki kinafanyika kule, akaja akatupa support. Issue ya urekebishaji sio issue ya taasisi ya magereza peke yake. Na nimeshuhudia hapa Tabora, sijawahi kuona, lakini nadhani kuna kitu pia watu wanakiandaa sehemu. Unaweza ukasajili taasisi yako kwa ajili ya urekebu. Hiyo taasisi inaweza kupata kibali kutoka kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kufuata sheria na taratibu zote, ukawa unakuja kufanya urekebu ndani ya gereza. Lakini pia urekebu hauishi ndani ya gereza, urekebu unatakiwa uendelee nje. Kwa taasisi hiyo pia nimeona iko Arusha, nadhani ipo hiyo taasisi, sikumbuki vizuri. Mfungwa anaachiwa kwa sababu kuna issue ya monitoring, kwamba ulikuwa unampa urekebishaji mfungwa kutoka kwenye dimbwi la tabia fulani kwenda kwenye tabia nyingine. Sasa amemaliza, bado program haijaishi, unafanyaje? Unamwachiliza? Hapana. Inatakiwa ufanye monitoring, umfuatilie kule alikwenda, kwamba je, anaendelea kufuata misingi, anaendelea kufuata misingi ambayo ameelekezwa na vitu kama hivyo. Sasa sisi kama gereza tunafanya, lakini kwa sababu ya majukumu mengi tulionayo, tunatamani tu tuna taasisi, na kama nilivyosema kuna taasisi za kidini, sawa. Hao ni wadau wetu namba moja, na ndio maana kila Jumapili na kila siku za ibada na sikukuu huwa viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali wanaingia kule gerezani kwa ajili ya kutoa ibada, kwa sababu ukisoma kanuni na taratibu zetu za urekebishaji, huduma ya kiroho ni moja ya njia za urekebu.
Moja yao.
Nadhani tukubaliana katika hilo.
Yeah.
Na ndio maana hata sisi tulioko nje tunaenda msikitini, tunaenda kanisani kupata huduma ya urekebu katika pale ambapo tumefanyaje, tunapotoka. Kwa hiyo na sisi tunaunganisha viongozi wa kidini kutoka taasisi za kidini nje kuja kule ndani kutusaidia katika kuhakikisha kwamba hawa sasa wanapata huduma ya kiroho ikiwemo kuungama, maungamo, kutubu na vitu hivyo, na kupata mwenendo mpya kupitia maandiko matakatifu, kila mmoja kulingana na imani yake. Kwa hiyo huduma, taasisi za kiraia, watu binafsi wanaruhusiwa kuja kutusaidia, ila kwa kufuata taratibu iliyowekwa. Na kutaka kufuata taratibu, tunashauri mtu aje ofisini na mwenza mkuu pale, atakutana na wahusika na atampa taratibu, mambo mengine yataendelea.
Turudi kwenye swala hili la kwenye hizi program za kuna issue ulizungumza hapo awali kwamba mnaangalia kama kuna watu ambao mnaletewa nyinyi hamjui kwamba na matatizo ya afya ya akili, lakini pia kuna mtu anakuja na changamoto hizo, lakini mtu anapohukumiwa huwa anapata shida kidogo kwenye afya yake ya akili. Ikitokea labda mtu ambaye kahukumiwa, kwa sababu kutenda kosa sheria yenyewe inasema haijalishi ulikuwa akili yako ilikuwa timamu, kama umeua basi utaenda gerezani. Sasa mtu amehukumiwa na changamoto ya afya ya akili, na nahitaji labda matibabu kuhusiana na hiyo changamoto ambayo yuko nayo, ama mtu yuko gerezani pale pale akapata tatizo hilo la afya ya akili, jeshi la magereza linafanya nini ili kuweza kumsaidia mtu huyu?
Kama nilivyosema awali kwamba jeshi la magereza sio kisiwa, tunafanya kazi kwa kushirikiana na taasisi zingine. Kama tatizo liko ndani ya uwezo wetu tunashughulikia sisi, lakini kama tumeonekana kwamba tatizo ni severe, kwa maana kwamba sisi pale hatuliwezi, huwa tunampa referral, tunampa rufaa. Kama mnaona huwa tunapeleka wafungwa wengi sana hospitali ya Kitete, lakini sio kwamba sisi hatuna hospitali kule ndani. Ipo. Kwa zile minor issues, vile vitu vidogo vidogo tunavishughulikia sisi. Vikitushinda tunavipeleka Kitete, na vikiwashinda hatuishii hapo. Tuna ruti sana nyingi za kwenda Mirembe. Kwa vikitushinda kabisa tunampeleka Mirembe, anapata huduma, akipona narudi. Lakini niseme tu kwamba pia sisi lengo letu sio kutaka kuionyesha mahakama kwamba huyu mtu mlimfunga lakini amefanya kosa kwa sababu alikuwa hayuko vizuri kitimamu. Sisi lengo, sisi hatujui issue ya mahakama na mfungwa haituhusu sisi, inahusu watu hawa wawili, mfungwa na mahakama yake. Sisi tunamsaidia mfungwa katika kupata haki zake za msingi akiwa gerezani, ambapo moja ya haki zake za msingi ni kuwa na afya bora ya mwili na akili. Kwa hiyo ni kweli kwamba sisi tukipata mfungwa ambaye yuko kwenye mazingira hayo, na sio tu afya ya akili, matatizo mengine, kwa mfano kuna mtu amekuja amepigwa, sawa, kuna mtu amepigwa na maraia, sawa, anakuja na majeraha makubwa, tunamsaidia mpaka anapona, anatoka vizuri. Kuna mtu kuja na afya imedhoofika vibaya, tunamsaidia, tunamwanzishia diet ambayo inamsaidia anarudi kwenye utimamu wake. Kwa kila kitu huwa tunafanya kwa lengo, sisi lengo letu ni kumsaidia yule mtu pamoja, manake umehukumiwa kutoonana na ndugu zako, sawa, umehukumiwa kutofuata utaratibu uliozoea, lakini haujahukumiwa kutopata haki ya matibabu, kutopata haki zingine zote za kimsingi. Kwa hiyo lazima tuliweke wazi. Kwa sisi magereza tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunafanya kile kinachowezekana kumsaidia mfungwa anaishi kama binadamu ndani ya gereza.
Tumebakiwa kama na dakika 5 hivi kwa kutamatisha kabisa, kuna kwenye gerezani kuna watu wenye vifungo tofauti tofauti. Kuna yule kafungwa maisha, kuna mtu kafungwa miaka 3, kuna mtu kafungwa miaka 10 sijui, na vifungo mwingine kafungwa kakahukumiwa kifungo cha kunyongwa. Sio? Ukomo wa utoaji wa elimu hii ya afya ya akili kwa magerezani huwa ni inazingatia ni muda gani ambao mfungwa anatakiwa apatiwe muda? Kuna ukomo wake ama hakuna ukomo kwenye utoaji wa elimu?
Kimsingi hakuna ukomo. Umeingia leo kutoka kesho tutakupa dozi ya afya ya akili. Umeingia leo hutoki tena kulingana na kifungo chako, tutakupa dozi ya afya ya akili. Umeingia leo umehukumiwa kunyongwa, tutakupa dozi ya afya ya akili. Kwa hiyo niseme tu kwamba hakuna kikomo. Sisi tunachokiangalia kama nilivyosema awali, sisi tunakuangalia wewe kama mtoto wetu. Sawa, tunakuangalia kama mteja wetu. Na hatuwezi kuanza kubagua wateja kwamba wewe sasa no. Kwa sababu tunajua kabisa huyu unakaa siku 2, huyu unakaa siku 1, huyu unakaa mwaka, huyu unakaa miaka 30. Matatizo ambayo kuyapata kisaikolojia yanaweza yasitofautiane kwa kulingana na nini. Kwa mfano mtu anaweza kupata tatizo kukaa tu siku moja ukampa shida vibaya, akapata stroke kama hujamtibu. Unampokea pale, hujampa taratibu na kila kitu, umemmaliza anaingia bwenini, ana mawazo yanamzidia usiku, asubuhi hujamka naye. Unajilaumu. Ni usiku mmoja tu huo. Kwa hiyo hatuwezi tukaacha kumpa mtu huduma anayostahili kwa sababu anakaa muda mfupi au muda mrefu. Hata hawa muda mrefu, kwa mfano, najua sasa kwamba kwa mtu wa kunyongwa.
Kuna wale wa kunyongwa, wale wa maisha kabisa.
Anapohukumiwa kunyongwa, maana sisi hatujui tarehe atakayonyongwa, atakuja maelekezo mengine kwamba anyongwe lini. Kwa kipindi hicho anachosubiri hukumu yake kutekelezwa, lazima tuhakikishe kwamba tunamtunza. Wakati fulani, nitoe mfano, ilitokea ajali Dar es Salaam. Gari la magereza limebeba wafungwa kunyongwa. Wale wafungwa walipata ajali, walipelekwa hospitali kutibiwa. Sawa, watu wakahoji kwamba sasa kama walikuwa wamehukumiwa kunyongwa, kwa nini mnawatibu tena? Jeshi la magereza. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha mfungwa bila kujali urefu wa kifungo chake, aina ya kifungo chake, wala anatokea wapi na kwa kesi gani, anapata huduma ile ile anayostahili kuipata bila kipingamizi.
Ukirudi kwenye, ukiachana hawa kunyongwa, kuna hawa kifungo cha maisha. Yaani yeye gerezani ni kama nyumbani. Nyumbani ndio ishakuwa gerezani tena. Kwa nini tunaamka? Kwa sababu huyu kama ni mazingira kayazoea, ratiba anaijua. Inawezekana huyu ni mwalimu mzuri kwa hawa wageni ambao wanakuja gerezani, kwamba ana siku moja akiingia, basi ukitaka kupata vitu vingi kamuone mtu fulani ili kusudi uweze kupata ratiba nzima ya hapa. Kama ni mgeni labda kidogo ratiba inamchanganya. Kwa nini tunampa huyu elimu ya saikolojia ili hali yeye mazingira yote na pengine kila ambacho huwa mnakifundisha kinatolewa kila siku kwa miaka yote ile amekuwa akikisikiliza. Kila wakija wafungwa wapya na yeye anapata elimu hiyo ambayo labda miaka 20 iliyopita alikuwa mle mle ndani.
Nashukuru kuna elimu zinatofautiana. Mfungwa mgeni na mfungwa ambaye tumeishi naye muda mrefu hawapataji elimu sawa. Kumbuka ni mwanafunzi, kama ni issue ya shule, ni mwanafunzi wa darasa la kwanza na mwanafunzi wa darasa la saba. Sawa? Huyu mwanafunzi wa darasa la kwanza tunaweza kufundisha kutamka A, B, sijui nini. Lakini huyu mwingine tunajua kabisa huyu. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine, sisi tukishampa msingi huyu mgeni, tunaweza tukamhusisha pia huyu ambaye ni mzoefu kwa kuzingatia tabia yake na maadili yake ndani ya gereza. Tunaweza tukasema wewe tusaidie katika jukumu hili kwenye ushauri na kutoa maelekezo. Na niseme tu wazi, ukiangalia hapa kipengele namba au sababu namba 6 ilikuwa ni kufahamu bweni lipi anaweza kupangiwa kwa kuzingatia kanuni za jeshi la magereza na mazingira ya mfungwa husika. Ukiangalia lengo letu la kufanya hii ni kusaidia sasa kwamba tukisha kuona kwa mfano amehukumiwa mtu ambaye tunaona anahitaji uangalizi wa karibu, na sisi askari magereza hatuwezi kuenda kulala bwenini ndani na wafungwa. Kwa tunakupangia kulingana na bweni ambayo tunaona kuna watu ni watu wazima, wanaelewa na wanaweza kutusaidia katika kusaidia wewe ambao umeingia leo. Kwa hiyo hao pia tunawatumia, ila wao pia wana programu zao endelevu, na ndio maana hata huku uraiani mimi niko na ofisi yangu hapa mjini inayotoa huduma za urekebu, huduma za afya akili, saikolojia na malezi na vitu kama wanakujaga wazee kupata huduma. Kwa hiyo huduma ya afya akili haina umri, lakini kinachobadilika ni unaenda kujifunza nini, unapata elimu kuhusu nini. Hicho ndio kitakacho content itabadilika, lakini huduma ipo kwa wote. Content itabadilika kulingana na mfungwa ameingia leo na mfungwa ambaye amekaa muda mrefu.
Tutamatishe, kama kuna chochote cha kuongezea, Afande Christopher pamoja na Koplo Anthony. Karibuni.
Cha kuongezea hapo ni kwamba labda nijazie kidogo kwa faida ya msikilizaji. Huduma ya urekebu hasa inahusu saikolojia kama alivyosema afande, haina kikomo mpaka ile siku ya mwisho ya mfungwa anapoambiwa bwana umeachiliwa huru, bado inaendelea. Tatizo hili lipo hadi yule mfungwa wa siku ya mwisho kabisa anaambiwa bwana leo wewe unaachiliwa huru. Kwa sababu labda nikupe mfano. Mfano labda mfungwa aliyekaa miaka 30. Huyu akili yake haitakuwa sawa hata kama kaambiwa bwana unatoka leo. Kumbuka miaka 20 iliyopita teknolojia iliyokuwepo leo na miaka 20 iliyopita ni tofauti. Miaka 20 iliyopita hakukuwa na WhatsApp, hakukuwa na YouTube, hakukuwa na nini, hakukuwa na nini. Kama kwa mifano tu ya kawaida ya maisha. Lakini pili, miaka 30 iliyopita hauwezi ukawa vile vile. Yani familia yako, watoto wako, kama ulimwacha la kwanza hawezi kuwa la kwanza lile lile.
Kutana familia yako pia.
Utakuta mke wako tena vile vile. Kwa sasa hawa wataalamu wa saikolojia sasa ndio kazi yao sasa, mpaka ule mfungwa siku ya mwisho kabisa anamwandaa mazingira ya kutoka, atakapotoka kuna mambo ambayo atakutana nayo ayaone ni ya kawaida. Kwa hapo ndo kwa kuongezea, ndo kwa kulinki kwamba uone hii huduma ya urekebishaji inahusu afya ya akili huwa haina kikomo mpaka siku ya mwisho mfungwa anapotoka.
Hiyo ndio inaitwa dozi kwa dozi.
Dozi kwa dozi, kwa sababu bwana unapotoka kama umekaa miaka 30 mambo huwezi kuyakuta, unawaza watanipokea tena, marafiki zangu wale wale ni wale wale nitawakuta tena.
Hivi amefungwa miaka 30, mke wake kaolewa, ndio mnamwambia kwamba ukikuta chochote kile usifanye fujo. Ama inakuwaje?
Ni siku nyingine tukipata nafasi tutakuja kuelezea fesi za urekebu.
Okay.
Yaani kwamba katika hatua hii tunapanda nini? Katika hatua hii tunapanda nini? Hatua ambayo ni ngumu zaidi kwenye urekebu ni hatua ya yule mfungwa anatakiwa kutoka sasa. Anatoka kwanza maisha mapya. Kwa sababu kule hujui anapokelewa na nini. Atakuta mke wake kaolewa, atakuta mali zake zimechukuliwa, atakuta mashamba yameuzwa, atakuta babake amefariki, atakuta. Kwa hiyo ni kipengele kigumu vibaya katika kumwandaa mfungwa kutoka nje kuliko hata kumwandaa kuzoea maisha gerezani. Kwa hiyo tukipata nafasi tena tutakuja kuongelea habari ya fensi za urekebu, lakini pia na urekebu baada ya mfungwa kutoka gerezani.
Na msikilizaji, tutamatishe hivyo ndani ya Amka na Taa Bora, lakini pia mjadala kwa siku hii ya leo. Asante kwa ambao umekuwa nasi, lakini pia shukrani nyingi zaidi ziende kwa wageni wote ambao wamefika hapa. Namsikiliza mkabidhi msaidizi ambaye pia ni mwanasaikolojia kutoka Jeshi la Magereza, Christopher Kalikula ambaye amezungumza hivyo, lakini pia umemsikiliza Koplo Anton kwenye mjadala wetu kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka sasa tunatamatisha. Mimi naitwa Faustin Madirisha. Tukutane siku ya kesho wakati ni ule ule saa 1 mpaka saa 4 kamili za asubuhi. Tutakie asubuhi njema.